Walimu, karibuni na tuwe pamoja katika moduli ya sita ya mada ndogo ya kwanza. Mimi naitwa Teacher Bello.
Na mimi naitwa Bi Hafsa. Walimu, tumieni dakika chache kutazama video inayofuata kisha mwelezeni mkufunzi wenu inahusiana na nini.
Fundisho.
B A D
Ehe, B hivi.
B B
Ugeuze. B.
B B
B.
Sasa Kasim, picha ulionayo ya kitu gani hiyo unopapasa? Nzuri kabisa. Mpeni zawadi Kasim.
Hapa sasa atatoka nani akasome, akaonyeshe, akamuonyeshe pale, nenda kawaonyeshe wasome. Nyie subirini. Ah, nyie msisome, wasome hawa huku.
Bila shaka mmepata mwangaza kutoka video zilizopita. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni kuzielezea video hizo.
Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 10 ili walimu wote watoe maelezo mafupi yanayohusiana na video hizo. Asanteni walimu kwa maelezo yenu mazuri. Moduli yetu hii ya sita inahusiana na
vikwazo, maendeleo na ushiriki wa mwanafunzi katika kujifunza.
Mada ndogo ya kwanza katika moduli hii ni watoto wenye mahitaji maalum.
Walimu, kwa mujibu wa sera ya elimu ya mwaka 2006, watoto wote waliofikia umri wa miaka 4 wanatakiwa waandikishwe kuanza masomo ya maandalizi katika skuli au vituo vilivyo karibu nao.
Sera hii inamaanisha kuwa watoto wanastahiki kupata elimu kwa kuzingatia mahitaji yao.
Ikiwa katika skuli za serikali,
skuli za binafsi,
vituo vya tutu.
Hiki ni kipindi cha kwanza cha Tucheze Tujifunze. Kipindi hiki kitawafunza watoto namna ya kuamkiana, kujuana na kufuata maelekezo.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo. Bibi kanambia hata sisi watoto wadogo tukikutana tusalimiane.
Au vituo vingine vya jamii.
Mwalimu, kumbuka kwamba kila mtoto ana mahitaji maalum.
Dhana ya mahitaji maalum.
Mahitaji maalumu ni vile vikwazo au changamoto zinazomsababishia mtoto au mwanafunzi kushindwa kujifunza katika hali ya kawaida ya makuzi yake, ikiwemo kushindwa kumudu mazingira yake. Hivyo basi, huhitaji msaada wa ziada kiafya, kimwili, kiakili, kijamii na hata kisaikolojia kutoka kwa mtu mwingine au mtaalamu.
Asante sana Bi Hafsa kwa maelezo yako mazuri. Ila niliwahi kusikia pia kuhusu mahitaji maalum katika elimu. Hebu tueleze na hilo.
Mahitaji maalum ya kielimu ni yale yanayohitajika kwa wanafunzi wenye hali ngumu katika kujifunza au wenye ulemavu yanayopelekea vikwazo katika kujifunza ukilinganisha na watoto wa umri sawa na wao. Kwa mfano,
ulemavu wa viungo, ambapo mwanafunzi huyu hawezi kutumia viungo vya mwili ipasavyo katika suala zima la kujifunza.
Ulemavu wa kiakili, baadhi ya wanafunzi ufahamu wao huwa ni mdogo ukilinganisha na wanafunzi wengine wa umri mmoja.
Baadhi ya wanafunzi huwa wanasumbuliwa na maradhi, kutokusikia vizuri au kutokusikia kabisa, kutokuona vizuri au kutokuona kabisa, kushindwa kuzungumza mbele za watu
This one number? It is number 11. This is not number 11.
na maumivu yanayotokana na sababu mbalimbali kama kuumia.
Simama, Haitha anakula matunda nyumbani huyo. Simama uniambie tunda gani? Yeye jamani ananiambia juisi ya matunda. Mpeni zawadi kwanza haya.
Walimu, katika sehemu hii tumejifunza aina tofauti za mahitaji maalum. Sasa ni zamu yenu nyinyi kutaja aina nyingine za mahitaji maalum ya kielimu.
Zoezi la pili.
Walimu, kaeni katika vikundi vya watu watatu watatu, mfikirie na kuandika katika karatasi mahitaji mengine maalumu ya kielimu mbali ya mliyoyaona katika video. Kila karatasi ipitiwe na kila kikundi kwa kubadilishana. Baada ya zoezi hilo, mtasoma katika kiongozi chenu mahitaji maalum ya kielimu. Mkufunzi, tafadhali tazama katika kiongozi chako sehemu ya zoezi la pili kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 20 kwa walimu kufanya zoezi la pili.
Sababu zinazopelekea mwanafunzi kuwa na mahitaji maalum.
Ili mtoto azaliwe katika hali nzuri ya kiafya, panahitajika matunzo mazuri tokea mtoto akiwa katika tumbo la mama yake. Kinyume cha hayo, kuna uwezekano mkubwa wa mtoto kuzaliwa akiwa na ulemavu.
Kwa hiyo baba, jitahidi kumweka asiwe na mawazo. Sawa?
Mawazo nashukuru, sina mawazo.
Kama kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unamfanyia kinamkwaza mkwaza katika kipindi hichi, jitahidi uwe naye karibu, sawa? Mfariji. Hii itakuwa na faida kwake yeye na kwa kiumbe ambacho kipo tumboni. Sasa hivi hutakiwi kula ambacho unakitaka. Angalia maslahi ya mtoto, eh? Tunachokushauri ule sio kwa maslahi yako wewe tu, bali na kwa hicho kiumbe ambacho uko nacho. Sawa? Kwa hiyo jitahidi. Wakati unavyoweza jitahidi kula.
Na sisi akina baba tunapaswa kushirikiana na akina mama katika kuulea ujauzito ili kujaribu kuepusha ulemavu usio wa lazima kwa kiumbe au mtoto atakayezaliwa.
Basi maliza hilo, lisha jingine liko kule.
Nataka kuambiwa namaliza lote.
Au utakuchukulia?
Ah, si tu nitaenda mwenyewe.
Na wakati wa kujifungua, mama mjamzito anahitaji mazingira mazuri ili kuepusha uwezekano wa kutokea moja katika sababu zinazosababisha ulemavu.
Mazingira nayo ni sehemu kubwa sana katika kuchangia kumfanya mtoto awe na mahitaji maalum kwa kiwango cha juu au vinginevyo.
Mazingira yana maana pana, yaani mambo yote yanayomzunguka mtoto tokea anapozaliwa na makuzi yake hadi kufa kwake.
Mtoto anapopata matunzo mazuri, kuna uwezekano mkubwa wa kukua vizuri kimwili, kiakili na kisaikolojia. Na inapotokea kutokupata matunzo mazuri, kuna uwezekano pia kutokuwa vizuri kimwili, kiakili na kisaikolojia.
And safe, can you try? Loudly. Aha.
B for dog. D for dog. A for A. A for A. U for U. Q for
Wow, well done to Safe. Done, well done. Try again another day. You are shining like a star. High five, Safe. Wow.
Unajua Ticha Bello, wahenga waliposema hujafa hujaumbika walikuwa na maana kubwa, kwani muda wowote binadamu anaweza kupata tatizo na ikampelekea kuwa na mahitaji maalum ya kielimu.
Naam. Aha. Naam. Hakika. Sababu nyingine zinazopelekea mahitaji maalum ni magonjwa, Urithi, lishe duni na mazingira hatarishi. Kwa mfano, maradhi ya mifupa, pumu na uoni.
Pia darasa kuwa na mwangaza hafifu, mwangaza mwingi, ukali wa mwalimu.
Mtu mmoja tu ndo nilomuuliza, lile umbo lilokaa hivi umbo gani? Na wewe hujui unatolea macho tu eh? Eh? Fatma, tuambie lile lilokaa hivi ulijui? Umbo gani? Mtizame vile jichwa lake. Ananiambia duara, lile lilokaa hivi duara. Hujui na wewe. Sema na mimi sijui. Na mimi mpofu sijui kitu. Hebu sema. Msomeni. Haya basi.
Mbinu dhaifu za kufundishia na zana za kufundishia na kujifunzia na mengine mengi.
Sehemu hii imetufunza kumtunza mtoto tokea hajazaliwa mpaka baada ya kuzaliwa ili kuepusha
mahitaji maalumu yasiyo ya lazima.
Sasa tujiandae kufanya zoezi.
Zoezi la tatu.
Mkufunzi, waweke walimu katika pea, kisha wajadili sababu nyingine zinazopelekea watoto kuwa na mahitaji maalum.
Walimu, kila pea ieleze sababu moja tu kati ya mlizoziandika, huku pea nyingine zilizobaki muandike sababu hiyo ikiwa hamkuwahi kuiandika wakati mlipojadiliana. Ehe, walimu, pea ipi itakuwa tayari kuelezea? Hassan.
Haya, sisi katika pea yetu mimi na mwenzangu huyu tumeona sababu moja ni hali duni ya kimaisha. Mtoto akana hali duni ya kimaisha anakuwa hapati chakula kizuri, nguo zake zinakuwa haziridhishi. Kwa hivyo vitu hivyo vinampelekea kuwa na mahitaji maalum, asiweze kusoma vizuri kwa sababu anakuwa na maadui wawili, moja njaa, moja.
Mkufunzi, tafadhali pitia zoezi la tatu katika kiongozi chako kwa maelezo zaidi. Tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Kutumia dhana ya mahitaji maalumu darasani.
Walimu, tutumie muda huu kutizama video ifuatayo kwa makini.
Nafikiri bado tupo makini walimu. Sasa twendeni tukaitazame na video hii.
Sasa Kasim, picha ulionayo ya kitu gani hiyo unopapasa? Nzuri kabisa. Mpeni zawadi Kasim. Au mpeni picha hii?
Sasa twendeni tukaitazame na video hii.
Tunajumlisha 4 na 1. Kwa hiyo panga visoda vyako hivyo vinne, hesabu 4. Msaidie Shahar huyu.
Walimu, bado tupo katika mwendelezo wa video hii. Natumai mnafaidika sana. Hebu tutizame na kipengele kifuatacho.
Sasa tunaanza kucheza mchezo wetu eh? 1, 2, 3. Haya. 1, 2, Mohamed anatizama machoni. 3. Mmemwona mshindi huyu? Sawa eh?
Haya walimu, Tumeona jinsi ya mwalimu anavyowashirikisha wanafunzi wote wa hali zote katika suala zima la kujifunza.
Hebu sasa tumtazame mwalimu huyu.
Hapa sasa yatatoka nani akasome, akaonyeshe. Kamuonyeshe pale, nenda kawaonyeshe wasome. Ah, nyie msisome, wasome hawa huku. Nyie subirini.
Hali hii inapotokea darasani, mwalimu huwa hamtendei haki mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, jambo ambalo ni kinyume na sera ya elimu inavyoeleza. Mwanafunzi wa aina hii atakuwa akashiriki tu darasani, lakini hakushirikishwa katika suala zima la kujifunza.
Walimu, hadi sasa tumejifunza juu ya watoto wenye mahitaji maalum na jinsi ya kuwasaidia katika kujifunza kwao. Sasa umefika wakati wa kufanya zoezi.
Zoezi la 4. Walimu, kaeni katika vikundi vya watu wanne wanne.
Walimu, kila kikundi kiibue mfano wa ufundishaji kwa watoto wenye mahitaji maalum kama mlivyoona katika video zilizopita punde tu. Pia athari zinazoweza kutokea ikiwa mtoto mwenye mahitaji maalum hakushirikishwa. Walimu, kikundi gani kitakuwa tayari kuibua mfano wao? Kikundi hichi? Okay. Bi Sabrina.
Katika kikundi chetu tumeibuka na mfano huu. Tumetoa mfano wa mada ya vyakula bora kwa watoto wa maandalizi. Kwa hivyo katika mfano huu tumesema mwalimu atakapofundisha anaweza akaja na vitu halisi kama matunda vile, akawanawekea watoto wale ambao waliokuwa hawaoni vizuri, wakawa wanashika shika yale matunda, watapata zile hisia ya jinsi gani ile mada inavyohusika. Hali kadhalika mwalimu wakati anapoelekeza atumie lugha ya ishara ili nao wale watoto ambao walikuwa viziwi waweze kumuelewa mwalimu nini anakusudia. Nadhani hiyo ni njia mojawapo ambayo itafaa kwa watoto hao wenye mahitaji maalum. Na athari zitakazojitokeza ni pale mtoto ambapo atapokuwa hashirikishwi katika matumizi mfano kama haya ya vifaa, basi anaweza akaondokea kwamba wenzio wamejifunza, yeye ikawa hana alichokipata, au atakuwa kama aliyekuwa ametengwa na wenziwe na kujisikia kwamba akapata hisia kwamba yeye hathaminiwi mbele na wale wenzake katika darasa. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwa maelezo zaidi. Tafadhali sitisha video kwa dakika 35.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Walimu, tunategemea hakitafutika mlichojifunza katika mada ndogo hii. Au unasemaje Bi Hafsa?
Naam, Ticha Bello. Hebu tuvute kumbukumbu kidogo. Kwanza tulizungumzia juu ya
dhana ya mahitaji maalum, mahitaji maalumu katika elimu. Pia tumeona kuwa watoto wote wana haki ya kupata elimu kwa mujibu wa mahitaji ya kila mmoja.
Tunaingia kunako matunda. Tayari chakula na lishe.
Na yeye mwenye nguvu, kwa nini ukamwachia? Kanikata kidole nalia.
Pia tuliyaona mambo yanayosababisha mahitaji maalum
wakati wa ujauzito,
wakati wa kujifungua,
baada ya kujifungua
na mazingira yote ya darasani.
Na baadaye tukaona namna ya kuitumia dhana ya mahitaji maalum katika madarasa yetu.
Mbili, tatu. Haya. Moja, mbili, Mohamed anatizama machoni. Tatu. Mmemwona mshindi huyu? Sawa.
Bi Hafsa.
Naam.
Kwa mujibu wa maelezo hayo, inaonekana hata wewe una mahitaji maalum.
Hata na wewe pia una mahitaji maalum. Na si wewe tu Ticha Bello, bali hapa kila mmoja wetu ana mahitaji maalum.
kabisa,
Mwalimu, tunakutakieni kila la kheri katika mafunzo haya.
Kwaherini.